Wakazi wa mtaa wa Katoma, halmashauri ya mji wa Geita, wanaoishi jirani na mgodi wa dhahabu wa Geita GGM wamelalamikia uchafu wa vyanzo vya maji unaotokana na mgodi huo kutiririsha maji machafu kwenye vyanzo na makazi yao. Kaya 600 zenye zaidi ya wakazi 2500 zinadaiwa kuathirika na tatizo hilo kutokana na tuta kubwa lililowekwa kwenye mpaka wa mgodi huo ambao limejaa maji na baadaye kuingia kwenye makazi ya watu.
Yanaishia kwenye visima vya maji, maji hatupati. Ukienda kuchota tunakuta ni tope, yani kwa wastani kweli hatuna maji ya kunywa, maji yameisha kuwa ni tope linalotoka.
Swala ya maji haya naona ni tatizo kabisa, maana kila haya maji hapa kisima hiki kinatunza watu wengi, wanatumiaga maji haya, yani Geita Katoma hii, hata kushuka Bomani, Nyamalembo, yani watu wengi hapa watu wanatumia maji haya.
Baadhi ya wananchi wa mtaa huo wamesema uharibifu huo hutokea mvua zinaponyesha, ambapo maji machafu yaliyochanganyikana na vinyesi huingia kwenye vyanzo vya maji.
Jumba yenyewe yanapasuka, mlipuko wanapoyawasha yale ya kutaka kulipua, kila mtu moyo unakimbia kichwani, huwezi ukaingia ndani. Inapo nani tetemeka lile tetemeko lile, unaona hadi nyumba inatikisika, inapasuka.
Ni serikali yetu ambayo kwamba inakuwa kidogo ina uzito wa kuweza kutekeleza madhara ambayo malalamiko ambayo wanayapata wananchi wetu, kwamba inakuwa na uzito fulani, lakini sisi kama serikali tunakuwa
Naye meneja uhusiano wa mgodi huo Joseph Mangilima amesema mgodi unakusudia kukifanyia ukarabati kisima cha asili cha Katoma na tayari kumekuwapo na mazungumzo na serikali ya mtaa huo.
Kulalamikia maji yanayoharibu vyanzo vyao vya maji tumelipata rasmi wiki hii. Tumepata kupitia barua ya mtendaji wa mtaa wa Katoma na tayari utawala wa mgodi unalifanyia kazi.
Za ulipuaji, methodology zikoje, impact ikoje. Ikigundulika kwamba kitaalamu kwamba hiyo mlipuko ulisababisha hasara, hapo mgodi utalazimika kulipa. Ikigundulika kwamba mgodi huo mlipuko ule upasuaji haukusababishwa na hiyo nani, kwa hiyo hakutakuwa na compensation.
Mkuu wa mkoa ameshaunda tume inayohusiana na kuangalia kero hizo za wananchi, ambao mimi ni mwenyekiti, na hii tume ambayo mkuu wa mkoa ameichagua imejaribu kuchukua wale wataalamu wote wanaohusiana na masuala yanayohusiana na mambo ya afya ya jamii. Kuna mainjinia watakaoangalia mitetemo inayotokana na upasuaji wa baruti katika maeneo ya uchimbaji wa mgodi.